Bora ni katika mwendelezo wa simulizi yetu Mkasa wa Kweli, simulizi tamu kweli kweli. Mwanadada anaitwa Minza. Yes, Minza Masunga. Anasema nani atanipenda mimi? Nani atanipenda mimi? Lakini Minza katika sehemu ya pili aliweza kufanikiwa kutoka pale nyumbani akisapotiwa na baba, kwa sababu mama hajamuunga mkono kabisa. Minza anasema kama sijapata baraka za mama basi nitapata baraka za baba. Minza anafika kule anakabidhiwa mwanamama anaitwa Miss Gilini. Yaani pale manake atakuwa anamhudumia huyo bibi. Lakini mama yake ni mama yake na huyo bosi wake. Bosi wake anamwambia ukimwangalia vizuri mamangu tutaweza kuishi vizuri. Lakini hata Minza mwenyewe anasema ondoa shaka, mimi niko hapa kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini Minza amefurahi kweli kweli kufika pale na kuweza kupata kazi. Nikukaribishe sana katika sehemu ya tatu. Mimi naitwa Anko G, lakini kabla sijaendelea bwana msikilizaji wangu usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kulike, usisahau na kuweka komenti yako. Mimi nipo kwa ajili yako. Karibu katika sehemu ya tatu. Basi bwana, hatimaye bwana usiku ukashika nafasi yake, nikiwa na misigilini wangu pale, tulikuwa chumbani kwetu tukipiga stori za hapa na pale. Akasema hivi Minza, huko na umri gani? Nikasema miaka 20. Kwani vipi? Mbona umeniuliza? Akaniambia hapana, nilikuwa nahitaji tu kujua, maana kwanza huu mwili wako na umri ulionao ni vitu viwili tofauti. Nikajitengeneza vizuri kabisa ili kumsikia anataka kusema nini. Nikasema kwa hiyo bibi, Nikakumbuka kwamba sio bibi, ni Miss Girini. Nikasema kwa Miss G unataka kusemaje? Akaniambia sio kwa ubaya kijana wangu, lakini huo mwili wako ni mnene sana, so hapo cha kukushauri anza kuhudhuria gym. Nikasema hebu subiri kwanza, unasema? Lakini mbona kama umeanza kuchukia? Nikasema hapana, mimi sijachukia. Haitotokea nichukizwe na mtu mzima kama wewe. Nilikuwa nataka kujua tu hiyo gym inasaidia nini. Akasema oh, ndio maana nakupenda. Yaani hapo ukikaa kwa kunisikiliza mimi utafika mbali sana. Sasa sogea hapa nikwambie. Basi mimi bila ubishi nikasogeza komwe langu pale kusikia ni nini ambacho nataka kuniambia. Nikasema unasemaje? Nilimuuliza pale aliponiambia kwamba gym ni hivi na hivi. Kila mtu abaki na siri yake moyoni, maana kukaa na kuanza kutoa siri tulizozungumza watu wawili siwezi. So jueni kwamba aliniambia kitu lakini siwezi kukiweka hadharani. Basi bwana, tuendelee. Nikamwambia lakini vipi kuhusu wewe? Kaniambia hilo ondoa shaka binti yangu. Nikasema lakini kwa nini unashindwa kuniita mjukuu? Akasema we tena acha kabisa. Huo umri wa kuanza kuitwa bibi sijafika mimi. Wakati ambao nitaanza kuitwa bibi ni ule wakati nimeanza kuota mvi. Umenielewa? Ka hivi mbona hawa watu wananichanganya mimi? Mara kuna huyu anaitwa Madam Glory amekataa nisimuite mama. Haya, kuna huyu hapa bibi hapa, naye pia hataki kuitwa bibi. Anasema kabisa wakati wake wa kuitwa bibi hujafika. Na hii mitoto ni ya nani sasa? Na kama wakuwa na mpango wa kuzaa, si wangesubiri na kuja kuzaa huko mbeleni, wakati ambao tayari huyu bibi kashakuwa mzee. Kweli ndo maana tunaambiwa kila siku tutafute pesa, lakini tunapuuza. Basi nikamjibu sawa, maana masuala ya kukaa na kuanza kufuatilia mambo yasiyonihusu ndo sina. Basi bwana, story ziendelea kama kawaida. Katikati ya story, mlango wa chumbani uligongwa. Miss Grini akaruhusu huyo mtu aingie. Kaingia kaka fulani hivi, jitu yuko wima kama mlingoti. Yaani jambo ambalo lilifanya nijikute nimesimama. Nikamtazama huyu mtu aliingia. Nyie, hivi mnajua kuna watu jamani, huyu sijui ni mtu wa wapi? Maana kwanza huyu kaka alikuwa mrefu, kapanda hewani, kijana alikuwa ananukia. Maana kwanza wakati anaingia ilianza kutangulia harufu ya perfume yake, kisha ndo akafuata yeye. Kaka wa watu sijui hata nimweke kundi gani jamani, maana watu mimi nafika pale kutoka safarini sikumkuta, ndo namuona hapo. Na katika makuzi yangu sijawahi kukutana na watu wazuri kama kwenye hii familia. Na kama kusema kuangalia kwenye TV hapo naweza kukubalia, lakini kama ni live tutabishana, kwa sababu kule kijijini wanaume wengi wamefubaa na jua la mchana, jua lote la asubuhi mpaka jioni lote limemwishia mwili udadeki. Yaani misugu imewajaa balaa. Lazima nishangae kidogo, Maana kwa akili zangu najua wanaume wote ni weusi. Hakuna mwanaume hata mmoja mweusi, labda hao watching basi ndo najua matching ndo najua kuwa ni weupe. Basi bwana, niache maneno mengi. Yule mtu bwana akaingia ndani. Jitu la miraba minne limeenda hewani hivi. Yaani mwehu mie sichoki kutazama ili kaka jamani, sijui hata ni mtu wa nchi gani huyu. Kasema Miss Green, I am home now. Sauti nzuri ambayo imekaa kwa kutulia kama ngoma hivi mpiga sesele. Nikafanya nitamani kumiliki dunia yote yani. Nikamtazama yule kaka wakati anazungumza pale. Kaka alikuwa na lips na za pink hivi, alikuwa mweupe. Shombe shombe wake wa kizungu hivi, hata sikujua kama ni Mtanzania huyu. Bibi akasema wao, karibu sana, nilikuwa nimekumisi. Wakakumbatiana pale, mabusu juu juu. Nikashangaa. Haya mambo ya uzungu nilishia kuyaona kwenye TV. Na hapa ndo nayaona live. Mtu sijui nani yake wakibusiana mbele yangu kweli, kutiana nyege huko. Huyu mkaka akasema mimi sio tu. Hapo Miss Green anamngangania kweli kweli. Nikaona cha kukaa hapa na kutazama nini, mwisho anitie nyege tu. Hivyo nikaamua kutoka zangu. Lakini sijafika mbali, bibi akaniita Minza. Nikageuka pale kumwangalia. Akasema hakuna haja ya kuogopa Minza, huyu ni mume wangu. Kiwa na pressure ya juu, nikamuuliza subiri kwanza. Unasema huyu ni mumeo? Akasema ndio, lakini ni mjukuu wangu. Hapo nikashusha pressure, maana alikuwa ananiua kwa pressure kabisa. Akamgeukia yule kijana akasema, Iriam, Iriam, huyu bwana ni msaidizi wangu. Mamako ndo kaniletea, so atakuwa nasi kwa muda mfupi sana. Kwa muda mrefu sana. Akasema oh. Mweu huyu kaka nalinga. Au kwa kuwa anajua yeye mzuri ndo anakuwa hivi. Imagine hata mtu kumsalimia hamna kweli jamani. Hata hivyo silaumu sana kwa sababu hatujuani. Basi sitaki kuumiza akili yangu kwa vitu visivyokuwa na maana. Basi bwana, waliongea pale mtu na mjukuu wake maneno machache kisha akaaga na kutoka. Akanigeukia bibi pale akaniambia umzoe tu William. Ndio yuko hivyo toka akiwa mdogo, kwa hiyo usimchukie. Nikasema kwani nilokuambia nimechukia ni nani? Akasema nakuona tu. Anyway, tuachane na hayo. Mimi nataka kupumzika. Kama wewe unaangalia movie TV yapo, unaweza kuwasha na kutazama. Kwa kuwa na hati mimi nilikuwa na uchovu, hata sikuwa na muda ya kutazama hizo movie. Hivyo hivyo tulipanda kitandani na kuanza kutafuta usingizi. Hatimaye siku nyingine ikashika nafasi yake nikiwa kama mtoto wa kike niliyefunzwa na kufundika. Niliamka saa 11 kuangalia kama walau kuna kazi ya kufanya, lakini sikuona. Kwa hiyo nikaamua kufanya usafi chumbani kwangu na Miss Gini wangu. Majira ya saa 3 Miss Gini aliamka pale. Kaanza kufanya majukumu yangu niliyopewa pale. Nilihakikisha kuwa ameoga, amekunywa chai, ndio mambo ya mazoezi yanaanza pale. Basi mtoto wa kike mie nikaingia kazini rasmi. Siku ya kwanza tulitembea kidogo, nikamfanyisha mazoezi kidogo. Unaweza kujiuliza kuwa nimejifunzia wapi hayo mazoezi. Jibu ni kwamba najua, najua alafu najua bwana. Ndio hivyo. Maana mi kujishusha siwezi. Ili kuonekana kama sijui. Basi bwana, mazoezi yaliendelea, nisiwe muongo. Nilikuwa naumia sana kufanya mazoezi. Maana kazi zangu mimi nimezoea kazi ngumu ngumu na sio hizi nyepesi. Kwangu naona kama unanionea vile. Basi bwana, hatimaye tuliweza kumaliza, nikampeleka chumbani. Kwa wakati huo nilikuwa nimeanza kuzoea zile ngazi, kwa hiyo nilipanda vizuri, lakini bado nilikuwa natetemeka mno. Basi majira ya mchana nikiwa zangu nimepumzika, na cheki movie pale chumbani kwetu, mimi na Miss Gilini. Mlango wa chumba uligongwa pale. Miss Gilini akaruhusu mtu aingie. Sasa ikaingia kaka watatu. Ni wazuri lakini hawamshindi yule nani sijui Liam. Yaani yule kaka ni bonge la handsome jamani. Yule mwanaume mimi naweza ni kudadeki. Yaani Miss Green sijui yupoje huyu. Wakaingia pale. Kasalimiana pale. Sasa kuna kaka kati yao alisema Miss Green. Miss Green vipi lakini? Alionekana tu huyu ni last born kwa sababu huo mdomo namna alivyokuwa anauvimbisha da. Bibi akasema, we kila siku ukosi neno. Kipi kinakufanya uvimbishe mdomo hivi? Akasema bibi acha tu. Yaani baada ya huyu binti kuja hapa umenisahau kabisa mimi. Umesahau kama wewe ndo kila kitu kwangu. Maisha ya utajiri kuna muda yanakela walai.
Yaani jitu zima linajiiliza pale na mindevu hata aibu halina, eti linadeka kwa bibi. Niliwatazama hawa wanafamilia na kubaki natikisa kichwa tu. Basi bwana Minza mie nikajikalia zangu nikiangalia namna bibi na wajukuu zake ambavyo wanafurahi. Kuna namna nilijikuta nikikumbuka familia yangu kwa kuwa nilipendekeza kuja hakuna haja ya kulia. Kwa hiyo nikakaza moyo. Huyo kijana akasema leo tuna mtoko wa maana, tunaenda kwenye party. Unaonaje tukaongozana na bibi? Akasema nani? Nani? Akasema huyu hapa naitwa Minza. Akasema okay, hakuna shida, lakini jina gumu hilo. Anyway, mimi naitwa Travis. Hapo unavyoona mimi ndo last born. Kaniambia nitambulishe kwamba ni last born. Nikatabasamu nikajibu oh, kumbe. Akasema hey. Basi bwana, nikatuliza komo langu pale, nisikutaka kabisa kuwa na mazoea na watoto wa bosi wangu. Kwa hiyo baada ya kusikia kuwa wana mtoko wa kwenda sehemu nikaamua kutoka, lakini Miss Green alinizuia pale. Akaniambia unaenda wapi wewe Minza? Ah, kwani nakoenda lazima ajue? Na kama naenda chooni je wazee, nikatabasamu. Nikasema ondoa shaka, mimi naenda jikoni kufanya hata vikazi, maana kukaa bila kazi sijazoea. Akaniambia kazi ya jikoni sio yako. Elewa hii kitu kuwa jikoni napo kuna wapishi huko wao wanapika. We kazi yako ni kuniangalia mimi, umenielewa? Nikasema lakini, akasema nafahamu. Hujazoea, si ndio? Kama unaona unaboeka kukaa nyumbani uniambie, mimi nakutoa out na hao waume zangu hapa. Hata usijali, walikuwa wanatoka, so unaweza kuongozana nao. Nikasema hapana Miss Green, mimi siwezi kutoka hapa. Akasema Minza nielewe. We sio mfungwa humu ndani, una wajibu wa kutoka lakini sio kuchelewa kurudi. Ukimwaga pale madamu wako mbona nakuruhusu vizuri. Akaniambia hata hivyo leo ni siku ya ambayo unaenda kufanya shopping. Kwa hiyo jiandae, utaenda na hawa hapa wajukuu zangu. Ka mi niende na hawa si wataenda kunitelekeza kabisa huko. Na ushamba wangu huu mbona nitakoma. Bora niende na mtu mzima. Akasema hapana Miss Green, mimi nitaenda na, nikasema hapana Miss Green, mimi nitaenda na Madam Glory. Akasema Minza, hebu kuwa mwelewa basi. Nikakaa kimya pale, akaniambia basi sawa. Kama umeamua, nitaka utoke japo ka refresh kidogo, lakini kwa kuwa ni maamuzi yako siwezi kukuzuia. Ah, moyoni nikasema afadhali. Basi hao watu wakaondoka humo chumbani, nikashusha pumzi kidogo, lakini pia nina ushindi eti. Bibi Miss Green akaniambia ukimaliza kuamua hapo uniambie, maana mimi natoka. Akasema unaenda wapi we mzee na uzee wote huo? Unaenda wapi tena? Akasema kuna sehemu naenda bwana, maana kukaa sana ndani miguu yangu inavimba, si unaona? Basi mimi bila ubishi nikamjibu sawa, nikamtolea nguo pale akavaa. Alipendeza huyo. Baada ya hapo nikamsaidia kushuka mpaka sebuleni, kakuta wajukuu zake watatu pale wanamsubiri pale, na wao walipendeza so haba jamani. Madam akasema wewe mbona uendi? Nikabaki najiumauma nisijue la kumjibu. Nikasema sina nguo. Travis akasema oh du, pole. Hata hivyo umenikumbusha. Hakikisha huyo tunamfanyia shopping leo. Travis akasema lakini mama, mimi pesa nilizonazo hazitoshi. Akasema Travis, pesa zako huwa zinaenda wapi? Na ikiwa unapokea boom kila mwezi, niambie unapeleka wapi? Travis akamjibu mama, akasema natumia mama. Kwa hiyo huoni mimi mtoto wa kiume na kuwa na majukumu mengi. Akasema muone kwanza bichwa lake. Nakwambia hivi Travis, hakikisha unamfanyia shopping Minza. Mimi pesa yako nitakurudishia jioni. Umenielewa? Basi bibie mimi nikiwa na kijola changu pale nikashika njia kuingia kwenye gari, huku hao wengine wakiwa wametangulia. Nikaingiza mwili wangu na kutuliza komwe. Hapo najiona mimi mkozaji, maana Travis alikuwa amechukia mno. Baada ya kuingia kwenye gari nilikaa kwa kutulia kama kuku yani. Travis akaanza kulalamika akasema, yani mimi mama anajua kwamba mama anajua sina hela. Imagine anajua kabisa kuwa mimi hela sina. Naenda kumfanyia kitu fulani, alafu ananiagizia nitumie, sijui nimnunulie nguo nani. Sijapenda bwana.
Kasema acha kulalamika Travis, hata hivyo mimi nitatoa usijali. Akasema kama ni hivyo sawa. Nikamtazama huyu kaka, anaonekana tu anapenda sana bata, sio siri. Basi safari ikaendelea. Muda huo mimi nimekaa nyuma na misigia nipigisha story. Na hata sikuwa kwenye hiyo modi, sijui kwa sababu kulikuwa na wanaume, ilikuwa na aibu. Basi tulifika huko shopping mjini kabisa, pamechangamka. Watu kama wote wanapishana tu. Hakuna mtu ambaye anamshangaa mwenzake, kila mtu anashughulika na kazi yake. Walipaki gari sehemu husika, kisha tukashuka na kuingia kwenye moja ya duka kubwa la nguo. Huko tulikuta nguo nyingi nzuri. Sasa akaniambia okay, mimi Minza, hapa tumefika sasa, chagua nguo za maana hapa na sio kuchukua hizo nguo zako za kizamani. Huyu last born sio anatafuta nini? Pesa yenyewe amekataa kutoa. Na kuhusu kuchagua nguo, mimi mwenyewe ndo nina maamuzi kwa sababu navaa mimi. Nilichokifanya hapo ni kumwangalia tu Misigilini pale akanishika mkono. Tukaenda kuchagua wenyewe, tukawaacha hapo mapokezi wamekaa. Huku ndani sasa shopping ilikuwa ya maana. Na vizuri ilikuwa na heshima mie. Nilichukua nguo nyingi ndefu tena hizi za Kiislamu, sijui mnaita abaya, sijui ya majuba. Hizi hizi nilibeba karibu duka zima. Na yote haya aliniambia Misigilini wangu. Mie ni nani nikatae? Yaani nilichagua na hapo sijui bei ya nguo. Mimi nazo watu. Baada ya kumaliza kuchagua tukafungiwa vizuri kabisa, kisha mzigo ukatolewa mpaka sehemu ya kulipia. Yakapigwa mahesabu hapo sijui ni bei gani, niliona wakilipia. Kisha hao tukaondoka. Kwa akili yangu mimi nilijua tunarudi nyumbani, lakini haikuwa hivyo. Maana niliona ndo kwanza kama safari imeanza na mziki uliwashwa pale humo kwenye gari, vijana wanaimba na bibi yao. Imagine huyu bibi na uzee wake wote huo bwana anakula ujana. Bibi wa miaka 80 huku anacheza kama ana akili nzuri. Au mimi ndo mshamba? Na kama ni ushamba basi acha nionekane ni mshamba kwa kweli. Siwezi kufuatilia lifestyle ya mtu ile. Kilichonileta na kijua. Basi bwana. Mziki uliendelea pale kulia kama kawaida huku gari likizidi kwenda. Humu kwenye gari wote walikuwa wanacheza wakiimba, lakini mie Minza nimejikalia zangu tu kimya, nikitazama bibi na wajukuu zake. Basi safari iliendelea bwana mpaka tukaenda kuingia parking pale hoteli kubwa ya kifahari. Tukashuka twende kwenye moja ya viti na kujikalia. Wakaagiza masosojo pale. Baada ya kuona kuwa tunakula nikajiandaa vizuri, maana nilijua kinacholetwa sio haba. Basi bwana, sio muda chakula kikaletwa, kimefungwa kabisa kwenye misahani ya mbao. Sijui ndo wanaita alafu sahani ilikuwa kubwa kweli, imejaa minyama, misosojo humo, sijui ndizi, bila kusahau kuku humo. Yaani hapo ndo walinivuruga pale ambapo kila mmoja ililetewa sahani yake. Kapokea haraka haraka, nikasema asante, nikafunua mfuko wa nylon sijui uliwekwa hapo juu, nikatupilia mbali, nikishavurugwa mimi, yani namna ninavyokifungua ni kama mie ni wakishua vile. Basi nikasali zangu pale sala ya Mtakatifu Marko, nikaanza kula. Nilikula nikiwa nainama pale pasipo kuangalia kama kuna watu wananiangalia au vipi. Nilikula pale huku utamu na usikilizia uchogoni. Nisiwe mwongo jamani. Nilimaliza plate zima la chakula. Na kibaya zaidi nikaanza kuomba, kisha nikaanza kuomba pale, nikakokomba, nikaomba maji. Maji yakaletwa nikafukamia. Baada ya hapo sasa nikashusha pumzi kuashiria kuwa nimeshiba. Basi nikainua uso kuwatazama hao wenzangu, nikakuta natazama mimi. Kasema samahani jamani. Misigini akasema hata usijali. Yaani umeonyesha kuwa wewe una nguvu sana, unaonekana unafanya kazi. Maana sio kwa kula huko. Nikatabasamu kinafiki, nikachukua stiki pale nikachokonoa meno yangu humo. Huku nasubiri hao mabeberu wamalize kula. Kweli baada ya muda walimaliza kula. Wakalipia, kisha tukatoka mle hotelini. Tavish akasema la ese Miza. Miza, mbona unakula sana? Humo tumboni kuna mifuko miwili hapo. Mimi nikabaki kimya. Sikumjibu lolote. Katulizana pale. Kaishia kumsema tu kuwa anachonifanyia sio sawa. Bibi alikuwa anamwambia Travis. Basi tuliingia kwenye gari pale, safari ya kurudi nyumbani ikaanza. Basi watuchukua muda mrefu kidogo kufika nyumbani kwa sababu ya foleni barabarani.
Kufika kule Miss Gini akaniambia kwamba kuna party sehemu. Nikasema kiukweli mimi nimechoka na tutakiwa hapa ni kupumzika. Hiyo party nitaenda wakati mwingine. Akaniambia Minza, hizi party sio kama ambavyo unafikiria wewe, ukijua kuwa zipo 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 kila siku. Hiyo haipo mama, inatokea kwa mara kadhaa sana. Kwa hiyo nimekuruhusu uende walau ukatembeze macho. Lakini kwa kuwa umesema kwamba umechoka, unaweza kukaa tu. Akaongea kina wajukuu zake pale, akamwambia Travis, hakikisha mnawahi kurudi. Basi mimi nikageuka zangu pale, nikaingia zangu ndani. Nilichukua mizigo pale na kuipeleka chumbani kwangu. Nilikuwa na hamu ya kuvaa nguo zangu. Kwa mara ya kwanza nikaenda kuoga bafuni tena usiku. Basi bibi mimi nilioga zangu pale. Baada ya kumaliza kuoga nikajichagulia moja ya nguo yenye star pale nikajivalia zangu, kaanza kumhudumia Miss Gini. Majira ya saa 3 usiku tukiwa tunapata chakula cha usiku pale. Muda huo wale vijana walikuwa bado hawajarudi. Kwa hiyo pale mezani tulikuwa watatu, ikiwemo mimi, Miss Gini, Madam Glory. Mara akaingia kijana yule yule ambaye alikuja jioni ya jana. Kijana huyu bwana alikuwa Iliam. Narudia kuwakumbusha tena ndugu zangu, huyu kaka ni bonge la handsome. Na sio kama mimi namsifia, hapana jamani. Kweli uzuri wake unaonekana kote kote, kuanzia kichwani mpaka miguuni. Mungu alijua kuumba jamani. Basi bwana, yule kaka akasogea pale kusalimiana pale, kisha akakaa. Akachukua sahani pale akajipakulia chakula akaanza kula. Kilichoshangaza bwana, tulikuwa tunakula ugali, lakini mwenzetu anatumia kijiko kulia ugali. Mwenyezi Mungu nipe mie baraka zangu. Na mimi haya maisha ya kutumia mkono niache, niingie kwenye dunia ya kutumia vijiko. Basi tulikula pale huku watu tukiwa kimya. Baada ya kumaliza kula, nilimsaidia Miss Gini pale kuingia chumbani, lakini pia kumfanyisha mazoezi ambayo yanafanyiwa huko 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 chumbani. Basi ni wakati nikiwa busy kumfanyisha mazoezi Miss Gini, kumbe Iliamu alifika pale muda huo. Abaki anatazama tu. Miss Gini baadaye akaniambia, nimechoka sana, nahitaji kupumzika, kesho tutaendelea. Nikatabasamu, nikageuka kuelekea bafuni. Nilikutana macho kwa macho na Iliamu. Alikuwa akinitazama. Baada ya kunitazama pale, Miss Gini akasema, huyu anaitwa Minza huyu, kama nilivyokuambia, yupo hapa kunisaidia. Nyie, huyu bibi ana mdomo. Kwanza huyu bibi nakuwa naye makini, maana jambo lako lolote likikaa kwa kuzagaazagaa anapita nalo. Yaani bibi siwezi amini, anaongea sana. Iliamu hakumjibu kitu bibi yake, aligeuka pale na kuondoka. Nikashusha pumzi kwanza, yani ile angalia yake kama vile jamani, anaangalia kwa kunyali. Basi mtoto wa mama Minza pale, nikaingia zangu kuoga. Siku ikapita, siku ziliendelea kusonga nikiwa naishi pale kama mfanyakazi. Kiukweli nilikuwa naenjoy sana maisha hapa, kwa sababu kwanza watu wamechangamka sana. Kwanza kuna hili dude hapa Travis. Huyu kaka nyie ana vibe muda wote. Na huwa ananifanyia nijisikie furaha sana, hasa anapokuwa nyumbani. Yaani kifupi Travis amefanya nipazoee pale nyumbani kwa muda mfupi sana. Haya sasa uje kwa huyu mwingine. Mtu mpole mstaarabu, hana mambo mengi. Yaani yeye kumkuta anacheka ni uniite mbwa. Huyu kaka mpole, lakini hapendi kutabasamu. Ukimkosea ataishia kukuangalia tu, anaendelea na mambo yake. Anaitwa Liam huyo. Tunaendelea na sijui bosi wangu ana watoto wangapi hata sijui. Kuna huyu mwingine, au huyu kaka mimi naye hatupatani. Yaani huyu kaka ni mkali, alafu mzuri nyie. Imagine mtu mkali hapendi mazoea hata kidogo, lakini mzuri. Narudia tena, huyu kaka ni Kauzu, mzuri, lakini hata hivyo wote ni wazuri. Ila kwa mtazamo wangu naona huyu Kauzu huyu ni mzuri kuliko wote. Ila sijui kwa upande wako. Basi bwana, kuna huyu wanne hapa. Sijui ni yaani hata sijui watoto wengi. Anyway bwana, tuachane nayo. Kiufupi nishawajua watu kila mtu na matatizo yake. Jioni hivi cha umbea wangu Travis tulikuwa tumekaa kwenye bustani bado tunapiga zetu stories hapa na pale. Kaanza hivi Minza. Kwa mfano nikijitolea hapa kutoa out, kitu cha kwanza natakiwa kufanyaje?
Nikamtazama, nikamwambia kitu cha kwanza mimi nahakikisha kwanza nimekula, na sio kula hapa nyumbani, hapana, kwa kweli. Nikifika huko nahakikisha kwamba kuna msosi wa kutosha. Sasa unaona sasa mambo yako. Yaani we kila siku unawaza kula tu. Ndio maana mwili wako unajazia kaa gunia. Nikasema kula ni lazima, kwa hiyo kwangu mimi sio shida hapo. Akasema shida ipo tena kubwa. Minza, mimi rafiki yako sawa? Unatakiwa kujua kwamba mtoto wa kike kula sana haitakiwi. Wewe ulaji tu wachie wanaume. Alafu kingine wewe unajua ni mrembo sana. Kwa hiyo pale ikitokea ukapata matunzo vizuri, ila shida yako ni huo mwili, maana unakula sana. Hebu punguza kula basi. Nikasema Travis, unapoelekea ni kukoseana adabu. Unataka nisile au vipi? Akasema sio kama sitaki ule, hapana. Unatakiwa kula kidogo. Yaani kwa mfano ule leo ule kidogo, hakuna.